Tuko na Baraka, wengine wanapenda kuita Baraka Yanga, umeongeza jina la timu yako mbele. Umemwona mnyama Morocco?
Nimeiona fainali yao. Kiukweli mimi nilichokiona ni kwamba wanajaribu tu kuendelea kulitia taifa aibu na wanaendelea kudhihirisha kwamba wao bila kubebwa, bila marefari kuwashikilia, ase hamna timu. Mimi nawaambia ukweli kabisa, unajua ifike muda wa Tanzania tuuelewe mpira. Tuuelewe mpira. Kwa sababu gani? Muangalie Berkane kikosi chake, angalia kikosi cha Simba, angalia the way mechi inavyochezwa, sio umeelewa? The way wale jamaa wanavyocheza. Unajua wale Berkane wamecheza kwa mipango leo. Sawa, wanamwachia Simba afanye makosa, watumie makosa, basi hawataki kucheza mpira. Berkane anapiga mpira wa pasi kinoma, lakini leo hamjamuona kucheza mpira huo. Maana yake nini? Hii ni mechi ya fainali. Mechi ya fainali lazima ichezwe kifainali. Watu wanaziona goli mbili chache, mtaelewa kwamba goli mbili sio chache. Mtajua kwamba hizi goli mbili ni za fainali, sio goli mbili za makundi, sio goli mbili mtu anafungwa hatua ya mtoano, wala goli mbili sio za robo fainali. Hii ni goli mbili za fainali, mtazielewa kwamba hizi mbili ni goli nyingi sana.
Wanashangilia wanasema kwa Mkapa anakuja kupasuka huyu.
Braza, ngoja nikwambie kitu. Hii fainali anapigwa home and away, mimi nipo. Kapigwa goli mbili anakuja kupigwa tena hapa nyumbani goli zaidi ya goli mbili. Mimi nipo hapa. Na mmemwona yule refa leo refa alijifanya kama anaibeba Simba, anawapunguzia makali ya hii fainali, sio umeelewa? Mechi ya mkondo wa pili anakuja kuchezesha Mwarabu. Mwarabu atajaribu kuchezesha kiasi cha kwamba nyi wenyewe mtakuwa mnatamani kusema da, bora angechezesha refa wa kwanza. Kwa nini? Kwa sababu gani? Wanajaribu kuwavisha maboya. Yaani kwamba ile mechi ya kwanza si refa yule kama aliwabeba, hasa anakuja mwamba huyo kwa ajili ya kuhakikisha Berkane anamchona Simba na hapa. Hiyo mimi sio kwamba ichezwe sijui kwa wapi Zanzibar wala ichezwe kwa Mkapa. Hiyo mechi kokote itakapochezwa Simba lazima akae.
Leo amekwama wapi mnyama kushinda kupata ushindi?
Ana kikosi kizuri, hana kocha mzuri na ana kipa mbovu sijawahi kuona. Yule sio kipa kumkompea na Diarra jamani. Goli alizofungwa Pimpim Kamara ni aibu. Goli la pili anapigwa anafanya hivi hapa. Hapa kweli. Goli lile ukamkompea na Diarra. Ah, goli la kwanza umeliona? Anatambaa ngoma inapigwa ile inaondoka. Yaani mtu kama kaupuliza mpira na mdomo uff. Mtu kamba. Yule kipa kule kumuoa kunini? Yule kipa mwanangu, yani mimi ninachowaambia ukweli kabisa. Yule kipa kinachotokea ni kwa sababu tu hapa nyumbani, sawa, ndugu zetu wanafanya kukumbatiwa. Angalieni leo mabeki wao. Hamza leo kakimbia mechi, uongo kweli? Na ni kawaida yake Hamza.
Kaumia bwana.
Hapana, kawaida Hamza kishaona tu chuma zinaanza ya kwanza ya pili anaondoka. Anaforce kwa beki bora kwamba hataki kuona magoli mengi anatokea kiwandani. Hii mechi mnakumbuka hata mechi ya Yanga. Ana tabia hiyo ya kukimbia mechi na hii mechi kaikimbia.
Kwa hiyo Hamza akimbia mechi.
Mimi nakaikimbia mechi Hamza. Mimi nakwambia ukweli. Yaani hawa ndugu zetu wanaitia aibu taifa. Sisi Yanga tulienda kule tukashinda. Sijui umeelewa? Taifa Stars walishinda. Lakini mwisho wa siku leo tunawashuhudia hawa jamaa rafiki yangu wanapigwa chuma mbili. Tena leo kule hali shwari kabisa kumetulia. Yaani wanaachiwa wacheze mpira. Mpira wanajikwaa kwa, hawana wachezaji wenye quality, mpira udanganyi. Simba hawatamani hata mpira wakae nao. Sasa hebu angalia timu nzima unamtaja Mpanzu. Wewe mwenyewe ujishtukii. Timu nzima unamtaja Mpanzu. Mimi mpaka nimekukumbusha ndo unanitajia wa. Maana yake ile timu nzima mnaimuona wa maana ni Mpanzu, wakati sisi tunaona ni mchezaji wa kawaida, mkimbiaji kimbiaji. Kafanya nini? Sikapigwa sabu. Kapigwa sabu, mechi imemshinda. Watu hawakimbii. Waarabu wanapiga mali, unaona pasi zinapita kwenye njia, unakimbia saa ngapi? Si umeelewa? Sasa hiko kinakuja kuwakuta, sijui ni Zanzibar, sijui ni hapa Benjamin watajua wenyewe, ila CAF washasema wapi? Zanzibar. Sasa wajiandae nauli na boti Bakhresa anapandisha. Sawa? Wale Azam Series sijui wanapandisha nauli kwa sababu haiwezekani walitia taifa aibu kule, afu waende Zanzibar kirahisi rahisi. Adhabu yao ni kupandishiwa nauli, watapandishiwa nauli. Nauli ya Zanzibar itakuwa 50,000. Waende 50,000 Zanzibar.
Huoni kama anatangaza taifa kwa sababu ndio timu pekee ambayo imebakia kwenye michuano ya kimataifa?
Unatangaza unashonwa, unatangazaje taifa unashonwa bwana, unapigwa chuma mbili fainali na Berkane ambaye kakuachia cheza mpira. Yaani unajua Berkane anamwachia cheze mpira, afu anamwachia anaangalia wale ma midfield wake na nini na mabeki wake wanapofanya makosa tu watu wanatumia makosa na kuweka. Angalia mido ya mpira kama ala yule. Yaani anazunguka, hana wasiwasi, watu wanakula vidali. Sawa, watu wanakula vitobo. Angalia mido zile. Angalia striker yule wao. Wewe nyinyi mmekalili striker mpaka awe na mimbavu. Oya, sio bao, sio ngumi. Angalia striker mwembamba tu, lakini anaweka mali hapa inapigwa pale, Kamara anachungulia tu. Sasa haya mambo mtakuja kuona na kikosi kilichoanza sicho. Kuna kikosi kinakuja chenyewe sasa Berkane ambao wanapiga pasi kuanzia golini mpaka unashonwa.
Ndio kuna mbele pepa sio?
Mimi nakwambiaje, ili pepa la mchongo amedanganywa watu. Mimi nakwambia pepa amedanganywa watu, lakini nakwambiaje jamani wa Tanzania, Msije mkaamini kwamba hizi goli mbili zinarudi huku nyumbani. Goli mbili hizi ni za fainali tena na Berkane ambaye kashatangaza ubingwa bado mechi 4. Na ni mtu ambaye anaongoza kulichukua kombe hili kuliko mtu yoyote. Yaani hili kombe ni la kwake. Sijui umeelewa? Nakumbuka refa alianza mweusi, anayekuja Mwarabu. Na Berkane umwezi kwa pesa, umwezi kwa quality ya wachezaji, umwezi kwa fan base, umwezi kwa lolote. Sasa unakuja kucheza naye fainali ya mkondo wa pili. Oe, hakuna kilicho. Yaani hakuna, msijifariji chochote. Rudini hapa mje mpandishie nauli mje Zanzibar. Tena nawashauri wapitie njia ya Tanga.
Pasuka lakini.
Sisi tupo zetu hapa Tanga Beach. Tuna enjoy, nimekula zangu ubleach. Ubleach unaoona ubleach wa gharama kwa Alwatan saluni pale. Baba shop ya maana kabisa, nimepia ubleach wa wananchi. Twendeni pale tukapige ubleach. Ubleach maana yake kwamba ni furaha, najua hii finali mtu anavalishwa medali alafu anavua anashika mkononi. Hakuna medali itakaovishwa, itakaovaliwa hapa na mchezaji wa Simba, mimi nipo.
Bana
Finali huwezi ukavaa medali ushapigwa nje nje ndani, lazima medali ushike mkononi. Medali zitashikwa mkononi na watu wa Simba, nakwambia mimi.
Bana, shukrani sana mzee.
Asante sana mwana.